Yanaendelea baada ya mapumziko ya takriban miaka 3. Hii ni baada ya janga la korona kutatiza kwa kiwango kikubwa shughuli za maonyesho hayo. Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye Mseto wa Kaunti.
Takriban wakulima 100 wamejitokeza katika uwanja wa Embu ili kuonyesha mazao yao kwenye maonyesho ya kilimo kwenye kaunti hiyo. Kamishna wa kaunti ya Embu, Jack Oduor, amesema kuwa mazingira ya biashara katika eneo hilo ni salama na hajashuhudia maandamano yoyote, na hivyo kuwarai wengi kujitokeza ili kupata mafunzo kuhusu kilimo bora.
Mazingira ya security na amani hapa Embu iko shwari, iko shwari. Vile umeona tuko na exhibitors wengi sana. So far, chairman, tuko na kama 90 watu kama exhibitors kama 90 na bado wanaendelea. Kesho tutakuwa na full house, na ni kwa sababu hapa Embu hatuna any insecurity.
Kwingineko, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amewahimiza Wakenya kuingia katika mpango wa pensheni ili kuweka akiba ya matumizi baada ya kustaafu. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nakuru kwenye mkutano wa kila mwaka, ameeleza umuhimu wa mpango huo.
Kimoja nimegundua leo kwamba tayari umewekeza bima ya wale ambao washastaafu. Hiyo ni ya maana sana, na tukifika Nyeri tutakuwa na mkutano na tutakukaribisha uje uzungumze na wafanyikazi wetu, ndio wale ambao wako kwa kazi sasa wawekeze kwa sababu ya zile siku.
Na kutoka kaunti ya Kajiado, serikali ya kaunti hiyo imezindua mpango wa ugawaji mashamba kwa watumizi mwafaka katika ruwaza mwaka 2020 mwaka 2030. Wakizungumza katika uwanja wa Dalale Kwet, viongozi wa kaunti hiyo wamesema kuwa kuibuka kwa haraka kwa miji, ujenzi usiothibitika na uharibifu wa mazingira ni miongoni mwa changamoto wanazopitia.
Is to live in cluster towns in your midst, and then you leave larger rangelands for food production, for livestock keeping, for nature to thrive, and even for our wildlife.
Mseto huo wa kaunti ndio unao